Mfuko wa Rais wa Kujitegemea, taasisi inayotoa mikopo yenye masharti nafuu na riba iliyo ndogo kuliko taasisi nyingine za kifedha.
Mifuko hii inaonekana hapa ni mifuko ya chumvi kwanza, yaani ni matokeo ya uwezeshaji kutoka kwenye mfuko. Endapo sasa tutafikia katika kukopa kiasi kikubwa, tuna mpango wa kuweka kiwanda kidogo kwa ajili ya usagaji wa chumvi na kuiboresha na kuipeki ili tuuze kwa mlaji kitu ambacho tayari kiko kimeboreshwa. Tunaposikia hiyo Tanzania ya viwanda, kwa fikra zetu, kwa sisi wana kikundi cha Top 5, sio lazima mtu uwe na kiwanda kikubwa, ni kiwanda cha mwanzo, cha kati na cha juu zaidi. Kwa hiyo kwa mradi wetu huu haswa wa chumvi, tunategemea tupate kiwanda hata cha wastani ili tuweze kusaga chumvi, tuweze kupata mafanikio, kwa sababu chumvi hii unayoiona hapa nyuma, kiroba cha kilo 50 in such tunauza kuanzia shilingi 5,000, 6 mpaka 10 kama bei zinapanda. Lakini kiroba hiki hiki kama unakisaga ukapeki vizuri kwa gramu 250 250, una uwezo wa kupata mpaka shilingi 100,000. Sasa kwa hiyo hilo swala la viwanda si tunalipenda zaidi, na tunaona na tunafikiri kwamba tutakapofikia hapo ndio mafanikio yatakuwa makubwa. Kwa hiyo Tanzania ya viwanda tunaona ni kitu ambacho kitakuwa msaada mkubwa kwa Watanzania.
Hongera Mheshimiwa Rais, hongera Waziri wa Utumishi na Utawala Bora kwa usimamizi mzuri. Hongera Mkurugenzi mtendaji, hongera wafanyakazi wote kuwapatia mikopo wajasiriamali. Tujitokeze tuchukue mikopo ya fedha na vifaa toka PTF.